Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu watazamaji wa channel yetu ya Sana TV, tukiwa katika mwendelezo wa visa vya masahaba, ambapo bado tupo kwa sahaba mtukufu ambaye ni Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu, ambaye alikuwa ndiye sahaba mtukufu miongoni mwa masahaba, na ndio maana tukaanza kisa chake na kukieleza na tarikhi yake ilivyokuwa. Sehemu ya mwisho tulieleza vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyohama na huyo sahaba mtukufu ambaye ndiye mlengwa wa kumzungumza. Tukasema alitoka kwenye pango na wakaanza safari yao, na wakaja wakakutana na bwana mmoja anaitwa Suraka. Suraka huyu kama tukaelezea kisa chake, alijaribu kutaka kumfuata Mtume na kumkamata, lakini akamkuta yaliyomkuta. Nafikiri tumeelezea katika halaka ya mwisho au sehemu ya mwisho. Leo tunaelezea baada ya pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yupo safarini anaelekea safari yake ya Madina, ambapo wakati huo mji ukiitwa Yathrib. Je, alikutana na kitu gani? Na je, alipambana na mambo gani njiani mpaka kufika katika mji wa Madina? Inshallah leo tutaelezea kisa cha mama mmoja anaitwa Ummi Ma'bad. Ummi Ma'bad ni nani? Na nini sababu ya kukutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar na mwenza wao waliokuwa nao katika msafara huu? Kama tulivyosema hapo nyuma kwamba msafara ulikuwa ni watu wa watatu, Sayyidina Abubakar na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dalali wao ama dalil ambaye kwamba akiwaongoza njia na kuwaelekeza katika msafara huu. Asema marra an-nabiyyu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu fi rihlati hijratihi bi khaymat Ummi Ma'bad. Mtume alipita katika khaima. Khaima manake ni sehemu ambayo kwamba ni kama turubai, yani kijijumba cha Saida Ummi Ma'bad. Ummi Ma'bad huyu alikuwa ni mbedui tu wa kawaida, Mwarabu, aishi jangwani, sehemu za porini huko. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupita akaona kijijumba kidogo ambacho alihisi kutakuwa kuna mtu ndani, tukaombeni maji. Fasaluha, wakamuuliza, je, kuna chochote ambacho kwamba tunaweza kununua kwako? Maanake njaa zimetushika, kiu kimebana, tumetoka msafara wa mbali kidogo. Na haya yote ni al-akhdhu bil asbab. Tufahamu kwamba kama tulivyosema mwanzo ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumpangia safari ya kwenda mpaka al-Isra na Mi'raj, Isra ambayo kwamba alienda usiku akaenda mpaka katika mji wa Baitul Maqdis kwa madakika machache, lakini haikutosha, akaenda mbingu saba zote ila Sidratil Muntaha kwa muda mchache kabisa. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hashindwi kumchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa madakika machache akamfikisha katika mji wa Madina. Lakini yote haya tunataka kufundishwa kwamba unapofanya jambo lazima kuwe na sababu, lazima upitie sababu ambazo kwamba zitafikisha wewe kufikia yale malengo. Kwa sababu safari ya kwenda katika Baitul Maqdis kisha kwenda mbinguni, akaenda mpaka Sidratul Muntaha, ilikuwa si safari ya kibinadamu ya kikawaida. Lakini kwa sababu hii safari ya kuhama ni safari ambayo kwamba sisi pia tutatokewa nayo. Unaweza ukatoka mji huu ukaenda mji mwingine, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika aya, wale waliposema kwamba sisi tulikuwa tumezidiwa, tumeonewa, watambua alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, je, haikuwa ardhi ya Mwenyezi Mungu ni kunjufu na ni kubwa, basi mkahamia huko kwingine? Kwa nini mbaki sehemu ambayo kwamba mtapata manyanyaso na mtadhulumiwa haki ya kufanya ibada? Kwa hiyo kuhama kwa mu'min ni kitu ambacho kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari ametuwekea sunna hiyo. Sasa ili tuweze kupita mapito yale ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana Mtume akaonyeshwa kwamba leo utaingia katika pango, utajificha siku kadhaa, utatoka, utafata hiki, mara atakuja mtu atakufuata, mara utapita sehemu fulani, mpaka ufike ile sehemu yako, kama vile mwanadamu anavyokwenda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita kwa huyu mama Ummi Ma'bad, wakamuuliza kuna chochote? Asema walam yakun indaha shay, na hakukuwa na chochote kwake yeye. Ilikuwa mume wake ametoka na amechukua wale mbuzi waliokuwa wazima, maanake mbuzi ambao kwamba waliokuwa nao wote ameenda nao katika malisho. Faraa an-nabiyyu Muhammad shatan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona mbuzi kwa mbali, maeneo ya pale pale kwenye kijihema kile. Akamwambia vipi kuhusu yule mbuzi? Akamwambia, ewe ndugu yangu, huyo mbuzi ingelikuwa ni mzima angeenda na wenzie kwenye malisho, lakini maana ya kubakia pale ni wazi kwamba hali yake si mzuri ya kiafya, hana uwezo wa hata kutembea, na ndio maana akabakia. Akamwambia, naomba uniruhusu nimkame maziwa. Akamwambia, utamkama vipi maziwa hali yake namna ile? Akamwambia, wewe niruhusu na mimi ndo nitajua cha kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwekea mkono yule mbuzi juu ya mgongo wake, akaita jina la Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba kwamba Mwenyezi Mungu bariki hichi kijimbuzi. Famtala dar'uha labanan, mara ziwa lile la mbuzi likajaa maziwa. Ghafla maziwa yalikuwa yamekonda, yamesinyaa, yamekuwa madogo, mara ziwa lile likavimba na kujawa na maziwa. Wakaanza kukamua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake, akamwambia lete chombo. Akaanza kukamua kidogo kidogo mpaka chombo kile kikajaa. Akamwambia Abubakar, kunywa. Abubakar akamwambia hapana Rasulullah, siwezi kunywa mimi, anza wewe kunywa. Hapa ndio kulipatikana mahaba ambayo kwamba inasemwa katika tarikhi kwamba fashariba minhu an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta irtawaitu. Sayyidina Abubakar anasema alikunywa Mtume Muhammad maziwa mpaka mimi nikashiba. Yani Sayyidina Abubakar anayekunywa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini anasema kwa kunywa Mtume mimi nikajihisi kwamba mimi nimeshiba. Hii ni daraja kubwa ya mahaba ambayo kwamba wapenzi hufikia kiwango cha namna hiyo, kwa maana inafika wakati yule unayempenda akila akishiba, wewe unahisi kushiba kwa sababu ya mapenzi yaliyoko baina yenu. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Sayyidina Abubakar akimpenda sana Mtume namna hii. Asema fashariba Rasulullah hatta irtawaitu, alikunywa Mtume mpaka mimi nikahisi kushiba. Aliposhiba Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa naye Sayyidina Abubakar, naye akanywa, akapewa na yule dalali wao ambao kwamba alikuwa akiongoza njia akanywa, na maziwa yakabaki tele kwenye chombo kile, na mbuzi akarudi katika hali ya afya tofauti na vile alivyokuwa. Ikawa ni habari kubwa hizi.
Thumma irtahalu, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake wawili wale ambaye ni sahaba Sayyidina Abubakar na huyu bwana ambaye kwamba alikuwa dalali wao. Kama tulivyosema, kama una kumbukumbu vizuri, huyu dalali alikuwa si Muislamu, ni kafiri. Tulikumbuke vizuri hilo na tukazungumzia hilo kwamba vipi kuwatumia makafiri katika majambo yetu haikatazwi wala sheria haikatazi, ili mradi tusiingiliane katika itikadi wala imani. Lakini unaweza ukamwita kafiri akakujengea nyumba, unaweza ukamwita kafiri akakuonyesha njia, unaweza ukamwita kafiri akakufanyia lolote lile, ili mradi halina maingiliano katika itikadi zenu na imani zenu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakatazi. Na kigezo chema na kizuri kwetu sisi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuondoka kukatokea jambo sasa. Mtume na Sayyidina Abubakar wameshaondoka na safari yao. Baba wa Ma'bad ambaye kwamba ni mumewe huyo Ummi Ma'bad akarudi nyumbani. Kurudi akaona mabadiliko. Vipi, mbona mbuzi huyu amekuwa katika hali ya tofauti? Na maziwa haya yametoka wapi? Walamma aada zawjuha taajjaba min wujudi al-laban fa akhbarathu al-khabar. Akashangaa kuonekana kwa maziwa na kupatikana kwa maziwa yale, na mbuzi yule karudi katika afya mzuri. Akampa habari, akamwambia, bwana, kumekuja mtu fulani hapa, mtu mwema onekana, amekuja na marafiki zake wawili, wameniomba, nikawaambia huyu haiwezekani. Akanambia niachie, mimi najua cha kufanya. Akamwekea mkono juu ya mgongo wa mbuzi yule, mbuzi yule maziwa yakajaa na wakanywa na wametubakishia hii. Sasa hapa ndio kuna tukio ambalo kwamba tunapenda tumulike na sote inshallah watazamaji tusikilize vizuri habari hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam keshaondoka na wameonana na huyu mama muda sidhani kama wanazuoni sema hauzidi nusu saa au tuseme ni saa moja, lakini sifa alizozitoa huyu mama kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utahisi kwamba kaishi naye miaka. Huyu bwana akamwambia mkewe, hebu nisifie na mimi huyo bwana yuko vipi? Je, ni mrefu, ni mwembamba, mweupe, ni mweusi? Akaanza kumsifia sasa na kueleza sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sifa hizi ambazo kwamba Sayyida Ummi Ma'bad amezielezea ndizo sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizokuwa nazo. Kuna sifa za kimaumbile na sifa zingine ambazo kwamba tayari alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazo, na hata masahaba baadhi wamezieleza, wamezisifia, lakini hizi ambazo kwamba amezieleza huyo Ummi Ma'bad zilikuwa za kipekee, sifa ambazo kwamba fihi halawa, ndani yake kuna utamu. Na kwa utamu wa maneno haya mimi hata kuyatafsiri naona kama nitayaharibu na nitaondoa ule utamu wa sifa alizokuwa anazitoa huyu mama, tena bila ya kusita au bila kufikiria, yakimtoka maneno matamu mazuri ambayo ndani yake kuna kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah tusikilize kwa makini hizi sifa katika kipindi kinachofuata na tuzimulike vizuri ili tuweze kuziiga zinazowezekana kuigwa na zile ambazo kwamba ni maumbile yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuna budi kuwa hatutoweza kuziiga kwa sababu tayari ni umbile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inshallah tutazielezea vizuri katika kipindi kinachofuata. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri na atujalie ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata na mabaya kuyaepuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.